Ashawahi poteza nguo zake na hajui zilipotea mpaka wale hawezi kuelezea nguo zake zilipotea. Kuna mtu yuko hapa alipoteza nguo zake kwa njia isiyoeleweka, na kuna mtu alitumika kuchukua hizo nguo kupelekea mtu alikuwa anazihitaji kufanya vitu kwa maisha yako. Kama ni wewe, tafadhali njoo kwa madhabahu. Kuna mtu kwa aliyolipoteza nguo kwa njia isiyoeleweka, sijui ni nguo gani hii ulipoteza kwa njia isiyoeleweka. Leo nguo inatumika katika ulimwengu wa giza, inatumika, naona inatumika kinyume na maisha yako. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Watumishi wa Bwana, hatujamaliza kazi. Roho wa Bwana yuko hapa. Hatujamaliza kazi. Njooni hapa mnisaidie. Njooni hapa mnisaidie. Inueni mikono. Kanisa, elekezeni mikono hapa. Mungu ni vyema anafunua yale mambo yanatendeka katika ulimwengu wa giza. Mungu ni vyema anafunua yale mambo yanatendeka katika ulimwengu wa giza. Ule alichukua hiyo nguo, sio yeye alifanya vitu, alifanya kutumika, kwa maana ni mtu ambao anaweza kufanya hiyo kitu, na ni mtu anaweza kuchukua hiyo kitu kwa njia ya haraka akapelekea ule ambao alikuwa anahitaji. Hiyo ndio kitu tunaona katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu, wekeni mikono juu ya hawa na mseme hiyo nguo mahali ilipo, tunaharibu uwezo unaotumika kwa hiyo nguo kuharibu maisha ya dada. Nguvu zinaofanya kazi kupitia kwa hiyo nguo iliyopotea zinaoharibu maisha yake, tunaziharibu leo kwa jina la Yesu. Inueni, anzeni kuweka mikono watumishi wa Bwana juu yao. Wekeni mikono, kuna vitu vitatendeka. Hiyo nguo mahali ilipo itapotea, itapotea hapo ilipo, mahali ilifungiwa katika njia ikatumika kama conduct katika ulimwengu wa giza kuharibu maisha yake.
Tunaharibu hizo nguvu zinazotumika kwa hizo nguo kuangamiza maisha yako. Ninazivamia usiku wa leo